Tunataka Watanzania wa kawaida waunganishe umeme kwa bei ya chini sana siku hadi siku, ili kusiwepo Mtanzania wa aina yote wa kushindwa kuunganisha umeme. Magufuli oye! Tanzania oye! Lakini ndugu zangu, naomba nitoe taarifa nyingine. Ili serikali yetu iharakishe usambazaji wa umeme kwa wananchi wake, lazima vifaa vyote muhimu vipatikane hapa nchini. Kwa naendelea kuweka msisitizo kwamba ni marufuku, tunaendelea kutangaza na kusisitiza kwamba ni marufuku vifaa vinavyopatikana hapa nchini kuagizwa tena kutoka nje ya nchi. Hiyo ni marufuku, naendelea kutangaza hivyo hivyo. Na ole wake atakayepatikana, awe Mtanzania ama wa nje, kuingiza vifaa kama transformer, nguzo, nyaya, mita na accessories nyingine aingize kutoka nje ya nchi, haitakubalika. Tunataka vitumike vya hapa ndani ya nchi yetu. Manufaa ni mengi yanajulikana. Leo nimeona kiwanda hiki kinaajiri watu 750 na viwanda vingine vinaajiri hivyo hivyo. Kwa sasa tuna takribani ya ajira za Watanzania kwenye viwanda vyote nilivyovitaja, vya nguzo, vya transformer, za nyaya, za mita, za luku pamoja na accessories nyingine takriban 12,720. Hiyo ni ajira nzuri sana. Tusingekuwa na viwanda hivi, manake ajira hiyo ingepotea. Kwa hiyo niwaombe na muendelee kunikubalia kuendelea kutangaza kuzuia kuingiza vifaa vyote vinavyopatikana hapa nchini visitoke nje ya nchi, visitoke nje ya nchi. Na kama kuna mtaalamu atasaidia kuingiza vifaa vya namna hiyo, jukumu tulilonalo sisi ni moja tu kama serikali, ni kumuondoa kwenye ajira yake, kwa sababu hatufai. Kwa hiyo niwaagize wataalamu wa TANESCO na REA msishiriki kwenye kuwasaidia watu wa namna hiyo, lakini najua mnafanya kazi yenu kwa maadili mazuri kwa sasa. Magufuli oye! Tuna jumla ya vijiji 12,268 hapa nchini. Hadi sasa tumeshapeleka umeme kwenye vijiji 9,726 hadi leo. Mbona hamna makofi? Kutoka vijiji 2018 mwaka 2015 na kufikisha vijiji 9,726 leo. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Lakini tuna vitongoji 64,395. Tumeshapeleka umeme kwenye vitongoji 27,736. Bado vitongoji takriban 36,622. Makofi kwa serikali yetu. Nimelazimika kutaja takwimu hizo kwa sababu moja. Leo niko kwenye eneo lenyewe ambalo linatuhakikishia sasa kuwasambazia umeme wananchi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni matarajio yetu vijiji 2,547 vilivyobaki kati ya vijiji 12,268 tutavipelekea umeme ndani ya muda mfupi sana, na ikiwezekana chini ya miaka 2 ijayo. Sababu tunazo. Sababu tunazo. Sababu ya kwanza, vifaa vipo, vyote vipo. Sababu ya pili, serikali inatoa fedha. Ninapoongea hapa fedha tumepewa, TANESCO na REA tumepewa bilioni 851 za kupeleka umeme kwenye vijiji vilivyobaki. Hizo ni sababu. Uwezo tunao wa kusimamia, wataalamu tunao wa kufanya kazi, wakandarasi wa ndani wapo, wazalishaji wa vifaa vya ndani vya umeme wapo. Hatuna sababu ya kushindwa wala kuchelewesha umeme wa Tanzania. Magufuli oye! Nadhani nimelieleza vizuri hili. Sasa niwaombe na nitoe maelekezo kwa TANESCO. Ninazo taarifa hadi leo kuna wananchi takriban 5,000 ambao wamefanya malipo lakini hawajaunganishiwa umeme.
Wako Watanzania kwa nchi nzima takriban 5,100 wamelipia umeme nchi nzima, lakini hawajaunganishiwa umeme, wakati sababu za kutounganishiwa umeme hazipo. Naomba nielekeze kwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO na REA pamoja na mameneja wote wa kanda, mikoa na wilaya wawaunganishe wateja wote waliolipia ndani ya siku 21 kutoka leo. Mbona hapa mpigi makofi? Hey. Naomba nitoe maelekezo, nirudie kwa wateja ambao hawajaunganishiwa umeme nchi nzima na wamekwisha lipia ama mita ya 3 phase ama ya single phase, lakini hawajaunganishiwa umeme, na kuna wengine wana mwezi, wengine wiki mbili, na waelekeza MD TANESCO na REA na wakandarasi wanaohusika na mameneja wote wa nchi nzima, wa kanda, wa mikoa na wilaya kuwaunganishia wateja wote waliolipia ndani ya siku 21 kuanzia leo. Sasa meneja atakayeshindwa kuunganisha umeme wateja hao kwenye eneo lake, wawe watano wawe 20, jambo la kwanza baada ya siku 21 usipotekeleza hilo, resign kwa hiari yako kabla hujachukua hatua nyingine. Nimeeleza sababu zipo za kuwaunganisha umeme wananchi haraka. Kumekuwa na visingizio kwamba hakuna mita za ruku. Jambo hili limejitokeza sana maeneo mengi wilayani na kwenye vijiji. Unakwenda unakagua miradi, wananchi wanalalamika, wamefanya malipo yao, wanasubiri kuunganishiwa umeme, kisingizio ni kwamba hakuna mita. Kumbe mita zipo. Leo nimeshuhudia mita 500,000 ziko hapa zimegandwa na buibui. Kwa hiyo kuna uzembe ambao wala sio hauna sababu. Kwa niwaombe sana tukalisimamia hilo. Magufuli oye! Lakini niwaombe wananchi kokote walipo ambao hawajafikishiwa umeme kwenye maeneo yao ama kwenye vijiji vyao ama kwenye vitongoji vyao ama kwenye nyumba zao na kaya zao, watulie na waiamini serikali, kwa sababu serikali imeshaanza kutekeleza, na mpango wa serikali ni kuwafikishia umeme wananchi wote ambao hawajafikishiwa umeme ndani ya miaka 2 ijayo, iwe kwenye vijiji ama kwenye vitongoji. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wasitahamaki, maana ni jambo la kawaida, unakuta kijiji kimoja kichafikiwa umeme, wananchi wanalazimika kunyosha bango. Niwaondolee wasiwasi wananchi kwamba serikali tumejipanga vizuri, na kufungua viwanda kama hivi ndio mipango ya kujipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafikishia umeme ndani ya muda mfupi sana. Magufuli oye! Ndugu zangu wananchi mnaonisikiliza, kwa niaba ya wananchi wachache mlioko hapa leo tunafungua kiwanda hiki, lakini tutaendelea kufanya hivyo kwenye viwanda vingine hata vya kusambaza gesi kwenye majumba yetu. Na hawa MCL wameniambia hivi karibuni wataanza kuzalisha mita za kusambazia na kuunganishia gesi, ambazo nazo tumeshaweka zuio kwamba kuja kufika Januari hatutakubali mkandarasi yeyote atakayepewa kazi ya kusambaza gesi majumbani kuagiza mita za gesi kutoka nje ya nchi. Tunataka nazo zitoke ndani ya nchi yetu. Lakini toe tamko pia kwa wakandarasi wanaoendelea kwamba wakandarasi wote mliobaki, mnaoendelea kutekeleza miradi ya REA ya mwisho mnaomalizia, kwa vile vifaa vipo, tunawataka mkamilishe kazi hizi kuja kufika tarehe 15 mwezi huu wa 10, kwa sababu imebakiza vijiji viwili, wengine kimoja. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa REA na TANESCO mwepelekee salamu wakandarasi wote walioko site waliobakiza vijiji viwili vitatu wavikamilishe ifikapo tarehe 15 mwezi huu. Hatutakubali kuongeza muda. Magufuli oye! Lakini ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwamba tumeshazindua mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji toka tarehe 24 mwezi uliopita, na tulifanya uzinduzi mkoani Tabora.
Kwa hiyo vitongoji vyote vinakwenda kupata umeme. Nafahamu kero kubwa iliyobaki ni katika vitongoji, lakini nimevieleza vilivyobaki. Lakini hata ambavyo vimeshapata umeme tunakwenda kusambaza, kuongeza idadi ya wateja kwenye vitongoji. Kwa hiyo maeneo ya vitongoji ambako tumeshapeleka umeme, si kwamba tumeishia hapo. Usambazaji utaendelea kama kawaida, hata kama kitongoji chenu tayari kilishapata umeme.